Kwa wale wageni wa mitandao ya kijamii unaweza kuona kweli hapa niko na watu wageni, lakini ni moja kati ya watu ambao wanafuatilia sana katika mitandao ya kijamii kutokana na vile vitu au lakini pia ubunifu ambao unakuwa unaonekana. Wana MAHONA Old School.
Old school.
Hivi kwanza nini?
Yeah, babu fulani hivi. Mababu fulani hivi.
Mababu fulani. Kwa nini mababu?
Kwa sababu kind of muziki ambao tunaifanya inakuwa ina taste ya old school, taste ya zamani.
Test ya zamani.
Yeah.
Nilikuwa naona huku, nikawa unajua nilikuwa naangalia sasa sema mababu, nasema kwa sababu nyinyi mna ndevu, labda mwanetu kidogo atakuwa zimepungua. Kwanza kabisa ningetamani kujua kwamba idea mwanzoni kabisa wakati mnaanza, kitu gani ambacho ulikuwa ni mmoja, mtu mmoja alikuwa pale aliweka idea mezani au nilikuja kwa watu wote?
Okay, ni mtu mmoja aliweka idea mezani lakini ilikuwa kwa mfumo fulani hivi kwa sababu sisi wote tumezaliwa kwenye familia ya kwaya. Baba yetu mwalimu wa kwaya, mama mwimbaji, mama anapiga bezi, baba anapiga kinanda solo, unajua zile. Kwa hiyo tulikuwa tuna tabia ya kuimba zile nyimbo za zamani. Kale kamfumo kao walikuwa wanaimba kanachekesha kidogo. Kwa hiyo ukiona kwa nini walikuwa wanaimba hivi? Kwa hiyo tulikuwa tunafanya, tunaimba, tunaimba, tunaimba. Lakini mwisho wa siku tukaona kwamba tukiposti ile vitu inaonekana kama inaleta furaha kwa watu. Unaona kwamba mtu, sasa nilikuwa na stress sana baada ya kuona ka clip, nimejisikia kufurahi sana, sikia amani. Kwa hiyo ibidi tukae sana ndugu zangu ambao bwana tufanye kitu iwe serious. Tufanye sasa as comedian kwa sababu inaleta smile kwa watu. Tuendelee kuwapa watu smile. Ndio hapo MAHONA Old School ikawa imeanza.
Maana kwanza mwanetu alishika gitabu, natamani kujua kwanza ile clip ya umeme umekata. Ili ni idea gani ambayo ilikuwa imekuja, kwa sababu kutokana na joto la Dar es Salaam kukata umeme mambo yanakuwa ni mengi au pia ni hivyo?
Inakuwa ni
Siku hiyo umeme ulikuwa umekatika. Sasa ndo yes, tukawa tunaimba imba.
Idea ndio ikaja.
Unazungumza ile ya kwanza au hii?
Unazo zote, ila ile ya kwanza ndio ilikuwa imetembea zaidi.
zote mbili.
Ni umeme ulikuwa umekatika, afu design kama ndugu yangu alipita akaogopa uzi. Yaani uzi akaona kama nyoka.
Kajua kinyoka.
Sasa ikawa okay. Hebu tufanye kitu. Nikapiga gitaa,
Ukaona kitu mbona kinaenda.
wakaingiza nani, wakafanya wakapata melody za kuimba pale.
Okay, leo hii naona mko watatu, lakini kwenye clip zenu nyingi huwa naona mko wanne. Mshikaji wenu mwenzenu yuko hapo mwingine?
Yupo ila kutokana na changamoto za hapa na pale, lakini pia kazi, hivyo leo kidogo ameshindwa kufika, lakini tupo pamoja.
Mko pamoja. Na najua mko hapa sasa hivi.
Yep. Anajua.
Ukiachana na swala hili la na kuna kazi nyingine ambayo mnaifanya aidha ni moja moja au mnafanya wote kazi pamoja tofauti na hii hapa. Unajua kwenye mitandao ya kijamii watu wanaweza tukufurahi lakini pia hawajajua maona wao pia nje ya hii tasnia ambayo wanakuwa wanaifanya.
Yeah. Tupo kila mtu ana kazi zake anafanya. Kwanza kwenye tasnia tunafanya comedy, lakini pia tuna official songs tunafanya, lakini pia kila mtu binafsi kuna namna kwenye tasnia pia anafanya. Kwa mfano kama mimi ni mwigizaji, ni dancer, ni comedian, ni worshiper kanisani. Ndugu yangu pale na yeye ni worshiper, ni mpishi, anapika vizuri sana misosi ya hatari. Lakini pia ndugu yangu hapa pia naye ni worshiper, ni pianist, guitarist, lakini pia ni mwalimu wa muziki, anafundisha watoto.
Noma.
Yule ndugu yetu mwingine yeye ni photographer, ni videographer, lakini pia ni mwimbaji na yeye. Yeah, kwa kila mtu kuna namna anafanya. Kama leo hatupo naye kwa sababu ana kazi anafanya ya video mahala. Kwa hiyo sasa ikabidi tu tukubali aendelee na mchongo na sisi tuje tufanye mchongo. Yeah.
Ujue natamani kujua kitu kwenye makundi mengi, baadhi huwa kunakuwa yani mkidumu kwa muda mrefu inakuwa ni ngumu sana. Natamani kujua chemistry yenu ambayo imewafanya mpaka sasa hivi yani nyinyi bado mpo katika kundi moja.
Mimi naweza nikasema ni Mungu. Ni Mungu kwa sababu nadhani tumeanza vizuri, tumeanza na Mungu na katika kile ambacho tunakifanya Mungu amekuwa na nafasi ya kwanza katika kutuambatanisha. Lakini pia sisi ni watoto wa familia moja, baba na mama. Alafu pia wazazi wetu tangia tukiwa tunakuwa walitutengenezea mfumo mzuri wa kupendana na kuchukuliana, kwa sababu sio kweli kwamba hatukosani. Kuna wakati tunazinguana kwa sababu ni wanadamu, lakini tunaweka sawa.
Yeah, lakini mnaweka sawa.
Bwana, kukosana hakuta kutusaidia, hakuta kutufikisha. Maneno yameanza kunikimbia. Tafadhali, my words come back. Hakutatusaidia chochote kukosana. Kwa hiyo tunapozinguana kivyovyote tunarudi haraka, kwa sababu hii ni course kubwa. MAHONA Old School sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa ambacho tunaamini huko mbele inaweza kuwa ni urithi hata kwa watoto wetu.
Yeah.
Kwa sababu it's something new na tunaamini itakapoweza kufika kwenye ile nafasi ambayo tunaamini Mungu ametukusudia kuweza kufika, itakuwa hatari sana.
Hivyo hivyo, safi sana.
Yes.
Unatamani pia baadhi ya watu wanataka watamani kujua, mwanangu tusogee hapa hivi. Mwanangu umeshika gitaa, naomba mtuchapie moja tu. Hata ya sekunde kadhaa ili mimi pia naye kutazama aweze kusikia kitu na muimbe kabisa. Yes.
Nini tufanye nini? Tufanye ya umeme au tufanye nyingine?
Fanyeni hata ya umeme hiyo sawa.
Tufanye ile nani, kiungo kikosesha. Lazima ukiondoe. Ni heri uingie mbinguni ukiwa kilema.
Basi tuchape, itakuwa safi kabisa.
Oh yeah. Oh no no. Four. Kiungo kikikukosesha lazima ukiondoe, ni heri uingie mbinguni jamani ukiwa kilema. Oh. Kiungo kikikukosesha lazima ukiondoe, ni heri uingie mbinguni jamani ukiwa kilema. Oh, kama wewe ni mzinzi ni lazima ukiondoe, ni heri uingie mbinguni jamani ukiwa kilema we, kuliko ukose mbingu unapenda mambo ya duniani tu. Oh, pressure kamwili kamefanyaje sijui mimi ni mwanadamu.
Bwana, inatosha, inatosha. Na nimependa sauti ya maneno. Bwana, kuna sauti kama inakuja ya kwanza lakini kama ya pili inakuwa inakataa. Ni kitu ambacho kinaweza kufanya ukatune kwenye hiyo sauti hapo.
Yeah, sasa hapa sasa hili swali liko trick sana.
Yeah.
Anyway, ni zawadi kutoka kwa Mungu. Ni zawadi kutoka kwa Mungu kwa sababu nikisema kwamba ni unaona hata ninavyoongea ka sauti changu kidogo hakapo kama wenzangu.
Yeah. Hapo kama una uende upitie humo humo.
Kwa hiyo sasa katika kasauti ambacho nimepewa na Mungu, humo humo ndo naishi. Yeah.
Shukrani sana wanangu. Nafurahi sana tukutane ndani ya backbench.
Asante sana. Amen. Tupo humo ndani.
Lakini pia yani baada ya kutaja hivyo nimekumbuka kitu. Mmoja wenu nani ambaye kweli yani katika usomaji wake alikuwa anapenda sana kukaa backbench au wote? Tukianza na wewe.
Mimi nilikuwa backbencher sana.
Wewe kwa nini ulikuwa unapenda backbench?
Nilikuwa napenda backbencher kwa sababu ya utundu. Comedy. Nilikuwa na mwanangu mmoja anaitwa Manase. Tulikuwa hatuwezi kutulia. Yaani muda wote tulikuwa tunaweza kusababisha darasa likapiga makelele. Kwa hiyo tulikuwa tunapenda kukaa nyuma ili tuwe na hiyo nafasi ya kusababisha hizo vurugu.
Ah, noma sana.
Yeah.
Mwanetu?
Mimi bwana nilikuwa napenda kukaa backbench kwa sababu sio, siwezi kusema ni uvivu, ila nilikuwa ni nachelewa sana kumaliza kazi. Kwa hiyo pale ambapo mwalimu akija kidogo naweza nikachukua ule muda mpaka akague wote pale, kufika kwangu nitakuwa nimeshamaliza.
Kwa backbench hakuna kidogo? Hapo mwanetu?
Nilikuwa napenda kufanya beatbox ile sasa ilikuwa kipindi cha prepo ile usiku ile.
Ukika.
Wakimaliza watu wakimaliza kusoma walikuwa wanasogea kwangu hivyo, alafu wanaanza kuchana, mimi napiga.
Bwana mmetisha sana wanangu. Tuwapishe na watu wengine wafanye.
Asante sana. Asante sana.